Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Kipindi ambapo Rais William Ruto anatumia kila njia, pesa, uongo, kuzindua miradi ambayo anajua hawezi akafanya upande wa Nyandarua, Olkalou, angalau ili wananchi waweze kuchagua candidate wa UDA katika uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Olkalou, uchaguzi ambao utaandaliwa Julai tarehe 16. President Ruto amepata taarifa ambazo si nzuri kutoka kwa mwanasiasa mkongwe mwenye anaitwa Maina Kamanda. Bwana Maina Kamanda aliyekuwa mbunge wa Starehe kipindi kimoja ameweza kumwambia Rais William Ruto kwamba uchaguzi mdogo wa Olkalou utakuwa ni uchaguzi wa rehearsal, mazoezi ya kumfukuza William Ruto 2027 kutoka madarakani. Hiyo ni kumaanisha kwamba hawa wanasiasa wanajua kwamba William Ruto hawezi akashinda kiti cha urais bila ya kura za Mlima Kenya, na ndio maana Maina Kamanda kipindi ambapo alikuwa anazungumza kwa lugha ya nyumbani amemwambia President Ruto hivi: uchaguzi huu wa Olkalou ambao utaandaliwa Julai tarehe 16, DCP itashinda kwa asilimia 80 na DCP ya Rigathi Gachagua na UDA ya Rais William Ruto itashindwa. Na kulingana na Bwana Maina Kamanda anasema kwamba hiyo itakuwa ni mazoezi, ukipenda rehearsal ya kumpeleka Rais William Ruto nyumbani. Kindly subscribe, like the video, then turn on the notification bell.
Rehearsal, tureka rehearsal ya kukaingata Ruto. Ni rehearsal, Karau ni rehearsal ya gukaingata. Na inyuĩ mwakorwo mũtiũĩ Ruto nĩ arainũka rĩ, ikaragai o hau. Ĩno nĩ rehearsal ya kũmũinũkia, tũrenda yume ya Olkalou etereire ya 2027.
Watazamaji wangu, Maina Kamanda si mtu hivi hivi. Huyu ni mwanasiasa mkongwe, kwa hivyo anaelewa mahala ambapo siasa zinaelekea. Kwa hivyo amejaribu kusoma eneo la mlima na ameona mahala ambapo linaelekea na msimamo wao, na ameona kwamba sasa eneo la mlima chama cha DCP chake Rigathi Gachagua ndicho kitakuwa kinawika na huenda kikashinda uchaguzi huu mdogo upande wa Olkalou. Ladies and gentlemen, iwapo chama cha Rigathi Gachagua DCP kitashinda alafu William Ruto aweze kushindwa katika uchaguzi huu wa Olkalou, itamaanisha nini kwa chama cha Rais William Ruto? Iwapo Ruto atashindwa itamaanisha nini? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangalia kwa undani. Subscribe tafadhali. Wacha tuanzie, iwapo Rigathi Gachagua atashinda hichi kiti, jinsi ambavyo Maina Kamanda amesema kwamba hii itakuwa ni rehearsal ya kumuinukia kumtoa William Ruto madarakani 2027. Gachagua akishinda, hii itakuwa kama referendum ya mlima. Kwa nini? Chama chake kitakuwa kimekubalika. Tuko na baadhi ya wanasiasa ambao wako kwa serikali, vile vile wako upinzani. Kwa lugha ya Kimombo tunasema kwamba they are fence sitters, the likes of Ndindi Nyoro. Trust me, Rigathi Gachagua akistamp authority upande wa Olkalou aweza kushinda hichi kiti. The likes of Ndindi Nyoro, they will join DCP whether you like it or not. They will join DCP whether you like it or not.
Kwa hivyo iwapo Rigathi Gachagua atashinda hichi kiti, itakuwa ni wake up call kwa baadhi ya wabunge ambao wameshindwa kutoka upande wa Mlima Kenya, waingie upinzani au wabaki kwa serikali. Hapa wengi watakuwa wanapima ni wapi ambapo sauti ya wananchi ipo. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa iwapo Gachagua atashinda hii nafasi ya Olkalou, itakuwa ni nafasi nzuri kwa chama cha Rigathi Gachagua kuchukua mlima yote. Kumbuka kwamba katika uchaguzi ambao ulifanyika upande wa Mbeere North, chama cha Rigathi Gachagua hakikukuwa kinapigania au kunyang'anyania kugombea kiti cha ubunge. This is the first time Rigathi Gachagua is testing the power of his party in Mount Kenya katika uchaguzi mdogo. Kwa hivyo iwapo Gachagua atashinda hii, itakuwa ni taarifa nzuri, na hii itakuwa sasa imeweza kutuma signal kwa yeyote kutoka Mount Kenya kwamba usipoingia kwa chama cha Rigathi Gachagua 2027 sahau kiti chochote. Lakini vile vile iwapo Ruto atashindwa uchaguzi huu, wa Olkalou, basi hii itakuwa ni referendum ya namna ambavyo mlima itakuja kupiga kura. Even President Ruto knows that. He knows that because the momentum will be gained at the ground level. Momentum itaendelea Mlima Kenya kwamba chama ni DCP na tumemaliza mazishi ya chama cha UDA. Kwa hivyo hata William Ruto anaomba kwamba wanamlima wachague UDA. Kwa nini? Angalau haitamaanisha taarifa mbaya kwa chama chake cha UDA. At least it will give Ruto a benefit of doubt iwapo watamchagua 2027 au watamdanganya. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Nimeona serikali imeamua kutumia mpaka pesa. Wamenunulia akina Bikzee, akina mama zetu, nyanya zetu, wameanza kuwanunulia viatu, dresses, kwa sababu wanajua hao Bikzee ndio wanapiga kura. They know they love Rigathi Gachagua, but they want to surprise our grandmothers with presents. Ndiposa wakienda kwenye kituo waseme wale watu ambao wanipea present wako wapi, wapige kura pale. Have seen the government even launching more projects upande wa Olkalou, lakini unajua hizo project hazifanyiki. Like now there is a case I'm following, maybe nitaunda kesho hiyo video. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Serikali imeamua kumwaga pesa. Ukienda kwenye mkutano wa UDA unaachiwa kitu, kwa sababu wanajua kwamba katika party nomination ya DCP wananchi zaidi ya 20,000 walijitokeza wakashiriki kwenye uchaguzi mdogo wa chama cha DCP cha Rigathi Gachagua. Lakini ukiangalia kwenye uchaguzi mdogo au ukipenda party primary race, UDA watu ambao walijitokeza wachache sana, 8,000 wakashiriki uchaguzi wa UDA, kumaanisha DCP is ahead of UDA, na ndio maana unaona wanatumia pesa. Na ukitaka kuona strategy nyingine ambayo William Ruto ametumia, mnaona baadhi ya wabunge kutoka eneo la mlima waliandamana wakisema kwamba they do not want to see Hassan Omar, the Secretary General of UDA. Hassan Omar tangia alipotoa matamshi ya kiukabila hajawahi kanyaga Mount Kenya Olkalou, yeye kama Secretary General wa chama aende kupigia candidate wa UDA campaign, because Ruto understands the effect that Hassan Omar anaweza kaleta upande wa Olkalou. Wananchi watamuona hivi waseme kwamba huyu ndiye alitoa zile ama yale matamko ya ukabila, kwa hivyo hichi chama hatutaki. Kwa hivyo William Ruto is trying his best angalau aweze kushinda, lakini unasikia chama cha Rigathi Gachagua kiko mbele.
Na iwapo Gachagua atashinda hii nafasi ya Olkalou, basi itakuwa ni nafasi ya ubunge ya kwanza ambayo chama cha DCP kitakuwa kimeshinda. Lakini William Ruto ameanza kutumia old tactics. Mfano, mliona hiyo old tactic William Ruto alipoona kwamba DCP ilikuwa imemshinda upande wa Emurua Dikirr, alienda akatafuta mke wa aliyekuwa mbunge Johana Ng'eno, ni ya hiyo, akaambia kina mama wapigie UDA kampeni. That is the same thing William Ruto has decided to do in Olkalou. Ameenda ametafuta mke wa aliyekuwa mbunge wa Olkalou Kiarao, aenda apigie UDA kampeni akisema kwamba UDA ndio itapea watu wa Olkalou maendeleo. You know, I'm wondering mbona wasiache wananchi wa decide kuliko kwenda kutafuta mpaka mjane mwenye bado hajaweza kusahau mume wake wamemuingiza kwa siasa. But let me tell you ladies and gentlemen, as I wind up, jinsi ambavyo mmeweza kumsikia huyo mzee Maina Kamanda aliposema ama alivyosema kwamba itakuwa ni rehearsal ya kumtoa William Ruto madarakani. It will, kwa sababu that will be a wake up referendum in Mount Kenya if Ruto loses. DCP itakuwa imestamp authority upande wa Mount Kenya. Sijui wazo lako ni lipi? Unaweza ukapingana na maoni ambayo Maina Kamanda ametoa? Unaweza ukapingana na mawazo yangu ambayo nimeweza kuyatoa? Hebu tuone wazo lako hapa chini. Mimi ni Bwana Ezra, Mwenyezi Mungu awabariki.